Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, ma ba'd. Tunaendelea na darasa letu la kitabu chetu cha Ramadhani, An-Nabiyyu sallallahu alayhi wasallama fi Ramadhan. Na leo tupo kwenye kikao cha 23. Tungali kwenye ile hadithi yetu ya Bi Aisha. Kikao cha leo kitazungurukia katika unwanu isemayo Ihya'uhu sallallahu alayhi wasallama al-laila fil ashr al-awakhir. Mtume alayhi salatu wasallam kuhuisha usiku wa 10 la mwisho, kuhuisha kwa ibada. Hadithi ambayo imetangulia hadithi ya Aisha kwamba Mtume alayhi salatu wasalam imekuwa inapoingia 10 la mwisho anakaza vikoi vyake na kuhuisha usiku wake kwa ibada na anaamsha wake zake. Hadithi amepokea Bukhari na Muslim. Faya ayuha al-abd qum bi ihya'i al-layli fi al-ashr al-awakhir min Ramadan, ewe mja, simama kwa kuhuisha usiku wa 10 la mwisho ndani ya Ramadhani. Wadhalika bis-salati wad-du'a'i wadh-dhikri wa ghayriha min al-ibadat, na huko kuhuisha ni kwa kufanya ibada tofauti, kwa kusali, kwa dua, kwa dhikri na zingine ibada ambazo unazozijua. Wa ahamu tilka al-ibadati salatu al-layl, na ibada iliyokuwa ya muhimu zaidi katika hizo ibada zote tulizozitaja ni sala ya usiku ambayo tunasema an-nawafil, sunna. Fasalli tarawiha kamila, sali tarawihi yote nzima, sali tarawihi yote nzima. Wasalli ba'daha ma tayassar, na baada ya tarawihi hakuna ubaya kama ikiwa utasali yale uwezayo. Lianna dhalika kullahu min qiyami al-layli al-mashru', kwa sababu yote hayo ni katika kisimamo cha usiku ambacho kipo katika sheria yetu. Leo aweza kuja mtu au leo unasikia baadhi ya kauli anakuambia ukishasali tarawehi hauruhusiwi tena kusimama usiku kusali. Hii kauli haipo sahihi hata kidogo. Sala ya usiku ni pana na mwisho wake ni wakati alfajiri inachomoza, na mtu yuko huru kusali sala ya usiku kadri awezavyo. Waweza sali mwanzo wa usiku rakaa kadhaa, kisha ukalala, ukashtuka tena kati ya usiku ukasali tena zingine rakaa, kisha ukalala, ukashtuka tena mwisho wa usiku ukasali zingine rakaa. Al-amru wasi', al-amru wasi'. Haya, kisha akaendelea kusema shekhe, la tanam fil ashri al-awakhir min ramadana illa qalilan mustaghillan hadhihi al-layali fil ikthari min at-ta'at. Katika 10 la mwisho usilali isipokuwa ulale muda mchache kwa ajili ya kutumia usiku huu kunako kuzidisha katika masala ya taa. Wa min dhalika as-salah, salatu al-layl, na miongoni mwa hizo taa ni usiku, ni sala za usiku.
Waqad madaha Allahu ta'ala ulaik, na Allah amekwisha wasifu hao. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, ni watu ambao bimaana wa ibadu, ni watu wema, watu wa Allah, waja waumini, ni watu ambao unawakutana usiku wanalala muda mchache. Qala As-Sa'di au Saadi, Sheikh Abdurrahman rahmatullahi alayna wa alayhi, ay kana hujuuhum ay naumuhum billayl. Hujuuhum maana yake naumuhum billayl, usiku la usingizi wao wa usiku. Qalilan wa amma aktharu al-layl, ilikuwa ni mchache. Ama mwingi wa usiku au usiku mwingi, au bimaana muda mrefu wa usiku, fa innahum qanituna lirabbihim, wamekuwa ni watu wenye kusimama kwa Mola wao. Ma baina salatin wa qira'atin wa dhikrin wa du'ain wa tadarru'in, baina ya kusali, wanasali wamoja, au kuisoma Qur'an au kufanya adhkar au dua tofauti, au wengine wakiwa katika ibada za kujikurubisha kwa Allah na unyenyekevu wa hali ya juu. Akthir min alistighfari fi awqati sahar, ewe mwanadamu, kithirisha kuomba msamaha kwa Allah kunako wakati wa sahur, ule wakati wa kula daku, mwisho mwisho wa usiku. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabil ashari hum yastaghfirun, na kabla ya alfajiri wao wanakuwa ni wenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Wabil ashar, neno wabil ashar ay allati hiya qubayl alfajr, ni wakati ambao unapatikana karibu zaidi ya alfajiri, yani unakurubia alfajiri. Hum yastaghfirun, yastaghfirun Allah, wanamuomba Allah msamaha. Faqad maddu salatahum ila sahar, watu wameepeza sala zao mpaka kufikia wakati wa kukurubia alfajiri. Thumma jalasu fi khatimati qiyamihim billayl, kisha wao wanakaa mwisho wa kumalizia usiku wao, yastaghfiruna Allah, watu wanakaa wakimwomba Allah msamaha. Shamaliza kufanya ibada zake zingine, anaamua sasa kukaa anafanya istighfar kwa kusubiria adhana ya alfajiri. Istighfaru almudhnibi lidhanbihi, kuomba msamaha kwa mwenye dhambi kutokana na dhambi yake. Walil istighfari bil ashar, na kwa ajili ya kuomba msamaha kwa muda huu wa kabla ya alfajiri, fadilatun wa khasisatun laysat lighairihi, ni bora na ni kitu special, ni kitu hasa ambavyo havipatikani katika wakati mwingine. Kama qala ta'ala fi wasfi ahli al-imani wat-ta'a, kama jinsi Allah alivyosema kwa kuwasifia watu wa imani na watu wa taa, watiifu. Walmustaghfirina bil ashar, Suratu Ali Imran, na wale wenye kuomba misamaha kwa Allah kunako huu wakati wa mwisho. Ya subhanallah, wakati bora. Ndio maana hata kama umisali tarawih, basi mwisho wa usiku usikupiti kutokana na fadhila ambazo zinapatikana katika mwisho wa usiku. Igtanim akhir al-layl, utafute mwisho huu wa usiku, utumie muda huu wa mwisho wa usiku ambao ni athuluthu al-akhiru min al-layl, ambao ni sehemu ya tatu ya mwisho wa usiku. Chukua usiku wako gawa mara tatu: usiku wa kwanza, usiku wa pili na usiku wa mwisho. Ule usiku wa mwisho sasa, kama mida ya saa 8, saa 9, saa 10 fi kulli al-aam. Na hili ni jambo ambalo linapatikana kila wakati, mwaka wote mzima. Wa fi layali al-ashr al-awakhir min Ramadan, na pia kunako 10 la mwisho la Ramadhani, Lijtimai iddati fadaili lithuluthi al-akhiri min al-layl, kwa sababu panakusanyika emo fadhila nyingi ndani ya usiku wa mwisho wa Ramadhani, ndani ya usiku wa 10 la mwisho la Ramadhani, mwisho wa usiku. Fa idha kana fi layali al-ashr al-awakhir, ikiwa ni katika usiku wa 10 la mwisho, fas'alillaha ma shi'ta min khayri dunya wal akhirah, muombe Allah yale upendayo kunako khairi za duniani na khairi za akhira. Muombe Allah. Wad'u Allah ta'ala wastaghfiruh, muombe Allah uyapendayo, umuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na hadithi ya Abu Huraira anasema kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kasema, idha mada shatru al-layli, inapomalizika nusu ya usiku, au thuluthahu, au sehemu ya tatu ya usiku, yanzilu Allahu tabaraka wa taala ila samai dunya, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka mpaka kwenye hii mbingu ya dunia. Fayaqul, anasema, hal min sa'ilin yu'ta, je, kuna yeyote ambaye anataka kuniomba ili nimpatie, kuomba kitu chochote ili nimpe? Hal min da'in yustajabu lahu, je, kuna yeyote mwenye kuomba dua ili ajibiwe dua yake? Hal min mustaghfirin yughfaru lah, je, kuna yeyote mwenye kuomba msamaha ili apate msamaha wa Allah? Hatta yanfajira as-subh, mpaka pale ambapo alfa asubuhi inapopambazuka. Rawahu Muslim. Ya subhanallah. Tazama hizi fadila ambazo zapatikana kunako usiku wa mwisho, mwisho mwisho wa usiku karibia mwa alfajiri. Kisha anakuja mtu bikulli saraha, anazungumza kwa uwazi kabisa kwamba mtu akishasali tarawih basi imetosha. Usiku wa mwisho kuna fadhila nyingi, yanzilu rabbuna, anateremka Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe mtu aamke afanye ibada tofauti, imma asome Qur'an, afanye adhkar, afanye tasbihat, aombe dua, asali, lakini kinachozingatiwa ni kwenye nukta ya witri, kwenye nukta ya witri. Mtume alayhi salatu wasalam amesema la witrani fil laila, hakuna witri mbili kwenye usiku mmoja. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi na ni hadithi iliyokuwa sahihi. Lakini anakuja mtu anakwambia hakuna sala mbili za sunna kwenye usiku mmoja. Wapi haya mliyatoa? Kitabu gani mlitoa haya mambo? Kama kwenye usiku mmoja mtu hawezi akasali sala ya sunna mara mbili, amesha sali mwanzo na usiku pia anaamka kusali. Wapi mliyatoa hayo? Hadithi gani ambayo inasema msisali sala ya sunna mara mbili kwenye usiku mmoja? Hadithi gani? Bali hadithi imesema msisali witri, ile rakaa moja ya witri au ile idadi isiyogawika na mbili, msisali mara mbili kwenye usiku mmoja. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ajibu, mambo ya kushangaza. Sikiliza Imam Tirmidhi rahimahullah kwenye Sunan Tirmidhi kwenye babu inasema majaa la witrani fi lailatin, hakuna witri mbili kwenye usiku mmoja, hakuna mbili kwenye usiku mmoja. Akasema hivi: واختلف أهل العلم في الذي يوتر من أول الليل ثم يقوم من آخره. Wana wa ilmu wameikhtilafiana kwa mtu ambaye kisha sali mwanzo akasali witri yake, alafu anataka kusimama mwisho wa usiku. Wana wa ilmu wameikhtilafiana kuhusiana na hiyo witri yake ataifanyaje? Faraa ba'du ahli alilmi min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, wa man ba'dahum naqda alwitri. Baadhi ya wana wa ilmu katika masahaba wa Mtume na wengineo wameona kwamba ile witri ya mwanzo itavunjwa. Waqalu yudifu ilaiha rak'atan wa yusalli ma bada lahu, wakasema kwamba ataongeza raka nyingine iwe ni ya kuvunja ile witri, alafu asali raka ambazo anazotaka kuzisali. Thumma yutiru fi akhiri salatihi, kisha mwisho tena akitaka kumaliza ile sala yake ndo asali witri, ndio asali witri. Na hii kauli ndio ambayo ameichukua Imam Ishaq ibn Rahoya. Suala linakuja kwa wale ambao wanasema mtu akiamka usiku asisali tena. Vipi hii kauli? Wamekosea wala la? Na kama wamekosea, kwa dalili gani ambayo mtakayojishikiza kwayo kuonyesha kwamba hawa wamekosea? Dalili. Tupeni dalili yenye iko wazi kabisa ya kuonyesha kwamba ambaye atakayeamka tena kusali kakosea. Kauli ya pili, waqala ba'du ahli al-ilmi min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama wa ghairihim, na wengine wana wa ilmu katika masahaba wa Mtume na wengine wao wakasema, idha autara min awwali al-layli thumma nama, ikiwa kwamba mtu atasali mwanzo wa usiku akasali na witri kisha akaamka thumma nama, kisha akalala, thumma qama min akhiri al-layli, kisha akaamka mwisho wa usiku, fa innahu yusalli ma bada lahu, mtu huyo atasali raka ambazo anazozitaka kuzisali. Wala yanqudhu witra, ile witri yake ya mwanzo ameisali kule mwanzo, labda kule kwenye tarawih ameshasali na witri, hata ivunje ile na baki vile vile kuwa witri. Wayada'u witrahu ala ma kana, ile witri anaiacha kule kule penye ilipo, yeye anasali tu raka zake mbili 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 mpaka atakapomaliza khalas. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, na hii ndio kauli ya Sufyan ath-Thawri, wa Malik ibn Anas, na ndio kauli ya Malik ibn Anas, wa Ibn al-Mubarak, na ndio kauli ya Ibn Mubarak, wa Shafi'i, na ndio kauli ya Imam Shafi'i, wa ahli al-Kufa, na watu wa Kufa kule Iraqi, na wenyewe ndio kauli yao, wa Ahmad, na ndio kauli ya Imam Ahmad. Kisha Imam Tirmidhi akasema wa hadha asahhu, na hii ndio kauli iliyokuwa sahihi zaidi, li'annahu qad ruwiya min ghairi wajhin anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad salla ba'da al-witri, kwa sababu zimepokelewa kwa njia tofauti, dalili tofauti kwamba Mtume aliwahi kusali baada ya witri. Mtu anakuambia eti ukishasali tarawih hairuhusiwi tena kuamka usiku kusali. Ma hadha? Kwa dalili gani ambayo watu wamejishikiza kwayo ya kuonyesha kwamba haijuzu kusali baada ya tarawih ambayo uliisali mwanzo wa usiku? Dalili ipi? Kwa hiyo al-amru wasi'. Maduati ambao wanakaza kwenye hili jambo kuonesha kwamba mtu akishasali tarawih haruhusiwi tena kusali usiku, mpaka na wengine wanafikia kusema kwamba ni bid'a kusali tena usiku. Hadha tashaddud walghulu, hii ni shida, ni ukaziaji kiasi fulani. Kwa hiyo mtu anasali na akiamua kuamka usiku tena kusali, al-amru wasi', yuko huru. Huyo ni ufupi wa haya masala. Ikilazimika kuyazungumza kiundani, basi tutakuwa hatuna budi kufanya hivyo. Allahu almusta'an. Tunaendelea, Shekha anasema qum bitanwi'i fil ibadati fil layl, fanya ibada tofauti katika sala zako za usiku, katika ibada zako za usiku. Fa idha ahsasta bi ba'd at-ta'ab fi ibadati fantaqil ila ukhra, ukihisi kuchoka katika ibada hii, hama kwenye ibada nyingine. Umesoma Qur'ani, ukihisi kuchoka hamia kwenye dhikri. Umechoka hamia kwenye sala. Umechoka, yani neno unabadilisha badilisha, zote zinakubaliwa. Wa min dhalika layali al-ashr al-awakhir min Ramadan, na hayo hivyo hivyo pia katika 10 la mwisho la Ramadhani. Salli qiyam al-layli, sali qiyam al-layli.
Iqra min alquran, soma Quran, sabbih, fanya tasbih, wakabbir, leta takbir, wahallil, tumia hata la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Wasalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, msalie Mtume alayhi salatu wasallam. Zote hizi ni katika ibada. Wastaghfirullah wad'u Allah wa tub ilayhi, muombe Allah msamaha, muombe Allah maombi yako tofauti unayohitajia, fanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na hadithi Abi Sa'id na Abi Huraira wanasema kwamba Mtume alayhi salatu wasallam anasema inna Allaha yumhilu hatta idha dhahaba thuluthu al-layli al-awwal nazala ila samai dunya. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaacha usiku unaenda hivyo mpaka itakapofika nusu ya mwisho ya usiku, thuluthi ya mwisho ya usiku, mwanzo mwanzo wa thuluthi ya mwisho ya usiku, anateremka ila samai dunya. Fayaqul, anasema hal min mustaghfirin, hal min taibin, hal min sa'ilin, hal min da'in hatta yanfajira alfajr. Allah anauliza, wako wapi wenye kutaka kuomba msamaha? Wako wapi wenye kutubia? Wako wapi wenye maombi yao? Wako wapi wenye kutaka kuomba dua wajibiwe? Mpaka pale alfajiri itapopambazuka. Rawahu Muslim. Wahris ala hadhihi al-umuri al-arba'ati ma'a salati al-layl, jihitam na hivi vitu vinne pamoja na sala ya usiku: kuomba istighfar, kuomba tauba kwa Allah, kuomba maombi yako ambayo uko nayo, kumwomba dua pamoja na sala. Vinakuwa vitu vitano. Jihitamu na hivi vitu: alistighfar wa tauba wa sualu Allah wa dua wa sala. Kisha jambo lingine la sita, wa ahamu ihya'i lil-layl huwa salatu al-layl, qiyamul layl. Katika vitu ambavyo ni vya muhimu vya kuhuisha usiku ni sala ya usiku, qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Mtu leo anakuja anakuambia eti sijui qiyamul layl, tarawih, tahajjud vyote ni kitu kimoja. Ndiyo, vyote ni qiyamul layl, lakini vina utofauti. Hivi tukuulize suala, anayesali tarawih rakaa 11 baada salatu al-isha na anayesali rakaa 11 karibia ya alfajiri kwenye jamaa, ayuhuma afdal? Nani bora? Nani bora kati ya hao watu? Hili suala litafutie jibu. Fahtamma bi salati al-layli fi al-ashr al-awakhir min Ramadan, jihitamu na sala za usiku ndani ya 10 la mwisho la Ramadhani, na kadhalika na baada ya Ramadhani pia endelea na ibada hizo. Wala kantusali al-laila kullahu hatta al-fajr, ukiamua waweza sali usiku wote mzima mpaka alfajiri kuchomoza. Au tusalli akthara al-layl, au ukiamua unaweza ukasali sehemu kubwa ya usiku. Kwa hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha amila amalan athbatahu, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amekuwa akifanya kazi fulani, basi kazi hiyo anathibiti kwayo, anaithibitisha, anaifanya ipasavyo. Wa kana idha nama min al-layli au marida salla min an-nahari 12 rak'a, qalat 12 rak'a, na alikuwa akilala akapitiliza usiku hakusali au anaumwa, basi usubuhi atakapoamka pale usubuhi anafika baada ya sala, yani kile kipindi cha duha, anafika anasali rakaa 12. Qalat Aisha anasema wama raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qama laylatan hatta as-sabah, sikuwahi kumwona mtume anasimama usiku wote mzima mpaka asubuhi. Maana alikuwa anasali, anapumzika, analala, vyote hivyo. Wama sama shahran mutatabi'an illa Ramadana, na wala sikumuona akifunga miezi miwili ya kufuatana yote kamili, isipokuwa Ramadhani tu ndio alikuwa anaifunga yote kamilifu. Kwa hiyo ibada za usiku ni ibada zilizokuwa adhimu. Watu tujihitamu na ibada Hizo tusi wavivu, tusi wazembe, tusi wapuuzi. Hapo tutakuwa tunenye kufaulu. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.